Wakati mtumishi wa Mungu anaendelea kufundisha, nikaona mwanamke anayejadili na mume wake kwa habari ya kiwanja. Anajadili kwa habari ya kununua kiwanja. Bwana Yesu sana. Na mtumishi akafundisha akasema hivi kwamba wakati mwingine tunaomba na tunapoombewa na watumishi, inawezekana tunawekewa mikono lakini hatupokei kile ambacho tumeombewa na kuamini kwamba tayari Mungu amekwisha kufanya. Haleluya. Sasa wewe mwanamke ambaye mnazungumza habari za kiwanja, hebu njoo hapa. Na ndio tunapoanza kuanzia hapo kwenda kuomba. Naona kiwanja, mazungumzo ya kiwanja, yeye na mume wake. Hebu piga makofi kwa Yesu. Piga makofi tena. Naona kiwanja. Kiwanja, unaona kiwanja. Geukeni huku tufundishe kanisa. Haleluya. Nimeona kiwanja, mazungumzo ya kiwanja. Haleluya. Labda pengine mtumishi wa Mungu umeongea na mimi kwenye simu, unataka kiwanja, mnaongea kiwanja na baba?
Hapana.
Hapana. Pigia makofi Roho Mtakatifu. Sasa kama amekuja hapa, sina chochote ninachokijua, Mungu ameamua kusema kuna mtu kiwanja. Sasa manake hili jambo Mungu ameliona, na kiwanja hicho ingawa hajakipata katika mikono, lakini kwenye ulimwengu wa roho kipo. Amen. Ni yeye kulibeba neno hili, kuishi nalo na apate alicho kiomba ama kile ambacho anakitamani, kwa sababu Mungu ameona. Kwa hiyo mama amepanga kununua kiwanja, natafuta kiwanja.
Ndio mtumishi.
Ndio mama, pigie Bwana Yesu makofi. Mpe dada huyu. Tuambie na wewe. Vipi? Mazungumzo ya kiwanja.
Mazungumzo ya kiwanja yana siku nyingi.
Haleluya. Haleluya. Sasa leo manake Mungu anaweka nini? Muhuri. Haleluya. Mungu anaweka nini? Muhuri. Mwambie jirani yako, hivi bado tu uamini kama Mungu anazungumza? Uamini? Huyu mama si leo umemwona? Sasa Bwana pesa sana. Mungu anasema. Haleluya. Acha tuombe. Na imeshakuwa hivi. Doka tuombe hapa, tuombe. Baba, asante kwa neema yako na ukuu wako na matendo yako. Aha. Inawezekana kweli Mungu alingoja uje kama siku ya leo. Lakini mimi sijui, acha niseme kile ambacho Mungu anakiona. Inawezekana hujawahi waza, lakini Mungu anakupa hiki. Kuna wakati tunawaza nje na vile ambavyo Mungu anatuwazia. Lakini mimi naona shule. Naona shule, unamiliki shule. Naona shule. Wakati naweka mkono kwenye kichwa chako, naona shule. Shule. Si shule ya mtu, shule yako. Yaani shule, shule kwenye huu mji. Ya shule, naona shule, unamiliki shule. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Naona shule, shule, shule. Sijui kama umewahi kuwaza hivyo ama ndio hiki kitu nakisikia leo. Ningependa kusikia kutoka kwako. Nimeweka mkono nasikia shule ndani yako. Naomba maiki. Nataka kuconfirm kwa sababu tunaamini Mungu anaishi. Tunapozungumza baraka za Mungu na mtu anapoomba baraka za Mungu mpaka ameimba, kuna namna ambavyo Mungu anakuwa anawaza.
Haleluya kanisa.
Amen.
Ni kweli hata baba anaposema kuhusiana na kiwanja, nilikuwa nahitaji eneo kubwa kwa ajili ya kujenga shule.
Oh my God! Hey! Piga makofi kwa Yesu! Hallelujah! Hallelujah! Hey!
Lakini mbali na kuhitaji eneo kubwa, nikaona nitachelewa kupata namna ya kuianzisha shule. Kwa hiyo kuna eneo la nyumba nikawa nimeanzisha daycare, ambayo daycare nilianzisha ina miezi 10, miezi 9 tangu nianzishe, lakini nilianzisha katika mazingira magumu. Lakini sasa hivi angalau watu wameshaanza kunielewa, japo nina watoto wachache, lakini kwa lile eneo halitoshi. Kwa hiyo nikawa natafuta eneo kubwa.
Hebu piga makofi tena. Ongeza tena. Sikiliza. Mungu anapokuwa amekupa kitu, atakuinulia mtu asiyejua taarifa zako kabisa, aliye mbali na wewe, ili akwambie kile ambacho Mungu amekiwaza. Sasa Mungu anapozungumza habari ya kiwanja, alafu nataka naweka mkono juu yako, ila ananipa taarifa kwa habari ya shule, na mimi ukweli sijui hata unapoishi. Ni miaka mingi sijawahi kabisa, na wala namba yako nilikuwa sina.
Kweli.
Nakumbuka siku nakupigia simu na kuambia mama yangu, hata miaka mpaka miwili nimemaliza, utake kuja kuniona. Nikupigia kwa njia ya ilikuwa ni Facebook, nikapiga simu. Sasa hebu angalia, kumbe hata kutokuja kwako Mungu alitaka uje ili ukutane na hiki,
Amina.
ili ukutane na hiki, kwa maana kwamba hesabia kabisa eneo Mungu lipo ameshakupa.
Amina.
Umeelewa vizuri? Na ndio maana taarifa hii inatoka kimadhabahu, na hilo jambo ni la kimungu, na Mungu amekupa, hakuna atakayeshindana na wewe na akaweza kufanikiwa.
Amina.
Mahali hapa mjini ni miongoni mwa shule ambayo sawa zipo sasa hivi, lakini inakuja shule ambayo itakuwa ina jina kubwa na watu wengi sana watakwenda kusoma hapo. Hata watoto wa kanisa hili wengine watakwenda kusoma hapo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaachilia neema hii, kila ambacho Bwana umekisema katika madhabahu hii, na kila ambacho Bwana umeamua Bwana kunipa mtumishi wako, ili Bwana kugonga muhuri juu ya mama huyu, ya kwamba ni miongoni mwa watu ambao tayari umekwisha kuwapa na umeomba nafasi hiyo, na shule hiyo itafanya vizuri ndani ya mkoa huu na ndani ya nchi ya Tanzania. Watatoka watu kutoka nje ya nchi, watasoma watu mbalimbali pale. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jambo hili e Bwana unaligonga muhuri leo na likawe katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Kile kilichopangwa na kile ambacho Bwana wameanza kama familia kwa habari ya kiwanja, Baba, ninakushukuru kwa neema yako iliyo kuu. Ninaachilia uwezo wa kwenda kumiliki na lile agano ambalo Bwana unafanya mtu juu ya mtu, e Bwana, kama ambavyo Bwana umeweka mzigo juu ya mama huyu, maana umesema Bwana, e Bwana, kwa habari ya kiwanja, Baba, wakafanikiwe na wakajenga katika jina la Yesu Kristo, sema amen.